Maridadi Shop.
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street karibu kabisa na benki ya NMB.
Kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike
na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume, Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
au 0754 380 970
au kwa barua pepe habakukimoshi19@gmail.com.
Ndugu zangu, sisi tunaondoka tuna hoja. Haiwezekani ukasema unaye mbunge ambaye hajui miradi ya halmashauri, miradi iliyoko ndani ya jiji lake, hajui mradi hata mmoja, hata kuona kwa macho hajaona. Ni mambo ya ajabu kabisa. Leo hii tunajenga barabara, tulikuwa tunajenga barabara kule tu ya lami, ni jirani kabisa na nyumbani kwake, hajawahi kukanyaga kwenda kuona ile barabara. Tumejenga vituo vya afya, Mheshimiwa Rais ameleta mabilioni ya pesa, tunajenga vituo vya afya. Mbunge aliyeko Mbeya mjini hajawahi kuona hata kituo kimoja cha afya kukitembelea. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana. Mtakumbuka Mbeya mjini tuna shule kongwe. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana, mabilions of money. Lakini tunakarabati mashule. Huyu mbunge wa jimbo la Mbeya mjini ambaye anasema huyu meya ni dhaifu, hajawahi kukanyaga. Tuliunguliwa na shule Yunga, hakuwahi kukanyaga hata kwa mguu wake hata mara moja. Sikupeleka fedha, lakini hata kusema pole hajawahi kufika. Mnaweza kuona mazingira ya kazi ambayo tulikuwa nayo, mtu ambaye tunafanya naye kazi, jinsi walivyo watu wa ajabu, na chama chake hatukuweza hata kumsukuma hata mara moja. Ukienda Yunga shule ya Ng'ara, juhudi za Mheshimiwa Rais Magufuli. Ukienda Loleza shule ya zamani na Ng'ara, juhudi za Mheshimiwa Rais. Ukija Mbeya, shule sasa imeanza inang'ara, juhudi za Mheshimiwa Rais. Alafu tukae tunasema bado sitapiga. Unapiga nini? Utakuwa mwenda wazimu, ni kichaa hicho. Ukitaka kuwaona utaona kwenye mikutano ya kutukana matusi. Na ndio maana tunaomba radhi kwa sababu ya mikutano tulishiriki, Mheshimiwa Mwenyekiti, na matusi tulitukana. Lakini kumbe baada ya kukaa kufikiri, kumbe huu tunaofanya ni karibu na upumbavu. Unajua upumbavu si tusi, ni neno liko kwenye Biblia. Unajua mpumbavu ni mtu anayejua kitu kizuri afanye, lakini hawezi kufanya. Tulipojiona kumbe si wapumbavu, ni lazima tuondoke kwenye upumbavu, tuje kwenye uhalisia. Najua watakuja kwenye majukwaa wasema neno mengi sana. Muulizeni mbunge wa jimbo hili, nimesikia anasema anagombea. Nafikiri hakuna washauri waliomshauri vizuri, kwa sababu najua kila kitu. Asubuhi asubuhi naweza ukaiona siku njema kwamba leo ni siku njema, asubuhi kabisa unajua. Sasa kumekucha Dodoma, jogoo limewika.
Mheshimiwa Mwenyekiti atakuja. Unajua kwa nini wakati mwingine nimemsikia Mwandalima akilalamika barabara juzi, baada ya kusikia sisi tuko Dodoma, kesho yake anakwenda kutembelea barabara ya Mapelele. Angalia akili ya namna hii. Miaka 4 hajawahi kutembelea ile nione changamoto ya barabara. Aliposikia tumeondoka, anaenda eti kutembelea barabara. Ndugu zangu, na kwa nini ya kuyaona haya? Tangu nimekuwa meya, vikao vya bodi ya barabara ambavyo tunakaa mkoa mzima hajawahi kuhudhuria hata mara moja, na hudhuria peke yao. Leo wanasimama na hoja nyepesi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasema alikuwa mlinzi. Sawa, lakini nilikuwa mlinzi, mimi ndiye mstahiki meya wa jiji la Mbeya. Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzangu wale hawana hoja. Mimi nimeondoka chama cha CHADEMA kwa kuguswa na shughuli kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais Dr. Joseph Pombe Magufuli, hasa kazi ambazo amezifanya ndani ya jiji la Mbeya. Ingawa ilikuwa halmashauri inaongozwa na upinzani, lakini hakujali hicho, amefanya kazi kubwa, na ninyi ni wana Mbeya mnajua kabisa kazi kubwa alizofanya. Kama tulitaka maendeleo, Mheshimiwa Rais ameleta maendeleo. Unapinga nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Leo hii tukisema tunaunga jitihada za Mheshimiwa Rais, wanasema wamenunuliwa. Hivi niwaulize ndugu zangu wana Chama cha Mapinduzi, hapa nilipo hivi na ubora gani kupita watu wote hapa mpaka Mheshimiwa Rais atafute hela za kuninunua? Hii katika akili ya kawaida haipo. Hawa wanaofikiri mambo haya, hii ni akili karibu na kichaa. Mheshimiwa Rais ana watu wengi sana ambao ni bora kuliko hao madiwani waliokaa. Tuliohama chama CHADEMA na kuja CCM, wapo watu bora kabisa ambao Mheshimiwa Rais anaweza kuwatumia. Yaani Mheshimiwa Rais aache kujenga barabara, ahangaike kutafuta fedha ya kununua mashahidi pamoja na madiwani. Sisi tunahoja. Tumekaa CHADEMA katika mazingira magumu sana. Niwapongeze kutoka kina Hajigiri walikimbia mapema sana, na kina Gogo walikimbia mapema sana. Naona joto la huko wenzangu, naona mnang'arang'ara kwa sababu ya joto zuri la huko. Wakati wa mafuriko Nzovwe, katibu wangu unajua wananchi wangu wamepata mafuriko. Mwenyekiti wangu siombe, nafikiri sasa uelewe kwa nini sikuja kupokea mawe. Mbunge yuko Dodoma, wananchi wamepata mafuriko, tunampigia simu, wananchi wamepata mafuriko, badala ya kuja anatuma mawe. Yeye yuko Dodoma anatuma mawe. Nikaambia siwezi kushiriki, siwezi kushiriki uovu aina hii. Siombe, unakumbuka yale mawe sikuja kupokea. Sio kwamba sikuwa na muda, muda nilikuwa nao. Mbunge kazi yake kubwa ilikuwa ni kwamba yeye afike, aangalie wananchi, awape pole wananchi, si atume mawe, kwa sababu wakati mwingine wananchi hawahitaji vitu, wanahitaji kutuona viongozi tumeshiriki kwenye tabu zao. Ndio maana mimi nasema kama wanafikiri jimbo lipo tena CHADEMA, jimbo lishaondoka kwa sababu hawana hoja. Mwariba umesema jiwe la kwenye kona. Sasa mawe yote yale ambayo tulijengea kwenye kona sisi tumeyashika, tutayabomoa kwa urahisi tu. Lakini niseme tu, ndugu zangu, Mbeya mjini kumekucha, Mbeya mjini kijani itashamiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuahidi kwa Oktoba, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utaona tunafaa kututumia, tutumie mbinu tunazijua, tuliishi nao, tumekula nao, tunajua kila kitu walicho nacho. Naomba niseme faraja ambayo tumeipata ni kubwa sana, na usalama tuliohakikisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mkubwa sana. Juzi hapa wiki iliyopita, mwenyekiti wa chama cha CHADEMA wilaya alijaribu kidogo kunigusagusa, akatishatisha kidogo,
Akanasa kwenye mtego wa panya.
Akatishatisha kidogo, alipotishatisha kidogo nikamwambia mimi sio yule mnafikiri mimi ni mdhaifu, mimi sio mdhaifu, akili ziko nyingi sana. Amelala mara moja kwa Central Polisi. Na hata alipoondoka Mheshimiwa Mwambiki Wasoa, unaona hata kwenye mitandao kutokea jambo lolote. Unajua tulichomfanyia kilikuwa kitu kibaya sana. Nikamwambia huyu lazima tumshikishe adabu. Alipokuja ametuma wajumbe kuja kuomba radhi. Naomba radhi sana, nikamwambia usipoomba radhi mimi nakufunga. Nikamwambia ninyi wazee mmekuja, mwambieni aje mwenyewe. Lakini akija na kusanya watu wangu, aombe radhi mbele ya watu wangu. Alivyoomba radhi, naona kumekuwa na ukimya sana Mheshimiwa Katibu, kazi imefanyika. Alipoomba radhi tu nikamwambia omba radhi. Ah, samahani sana, nalia na machozi. Bwana akasema usilie machozi, kulia ni kawaida yako. Hapa tujadiliane kwanza. Mwisho alipoomba radhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulifanya kazi hii ambayo naamini tumeifanya kazi nzuri. Tukamwambia kama unaomba radhi tumekubali, lakini andika sasa hivi kwenye magrupu yenu yote, posti kwamba wewe umeomba radhi na hamrudi tena kututukana. Ameandika na ile message tukaiedit pamoja, akaposti kwenye magrupu yao. Na ndio unaona utulivu kwa nje sasa, hakuna mtu anapiga kelele huko. Niahidi kwamba tutakuwa waaminifu na watiifu kwa Chama cha Mapinduzi. Tutafuata maelekezo yote, tutatuvumilia pamoja na kutuvumilia, kwa sababu kuna tabia tulizoea huko. Unajua, unaweza ukawa ulikuwa na tabia kwenu nyumbani kwenu kwamba unapoingia nyumbani unapiga mruzi. Sasa kumbe umeenda sehemu nyingine ukaendelea kupiga mruzi isivyo utaratibu. Kwa hiyo mimi niombe tu katika yale ambayo mtaona kwamba tunakwenda sivyo ndivyo, tafadhalini sana msituazibu kwanza, ikiwezekana tuelekezeni, tuoneni. Naamini kabisa sisi watu wazima tutakuwa wasikivu, na kwa sababu tumekuja kwa hiari yetu wenyewe tutafuata taratibu zote.